Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Dakika ya 19 na tayari kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley tuko naye hapa na moja kwa moja anatufahamisha hali ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Karibu uweze kutufahamisha hali ya ulinzi.
Asante. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari, ingawa kuna matukio madogo hapa na pale. Lakini kwa ujumla wake hali ni shwari kabisa, hakuna matukio makubwa sana. Na tukio moja napenda kuwapa taarifa wananchi wa Tabora la mauaji ambayo yalitokea katika wilaya ya Urambo. Jeshi la polisi tunamshikilia mtuhumiwa mmoja anaitwa Selemani Mashaka Haruna, yeye ana miaka 31, yeye ni Mnyamwezi mkazi wa Majengo ya Tabora huko Urambo. Ilikuwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 majira ya saa 8 za mchana tukipata taarifa kwamba huko katika hospitali ya wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora kuna mtoto mdogo wa miaka 7 anaitwa Nyamizi Ali Ramadhani mkazi wa Majengo ya Tabora. Huyu alifariki dunia baada ya kunywa soda na juisi inayosadikiwa kuwa ilikuwa na sumu ndani yake. Baba yake mlezi ambaye ni huyo mtuhumiwa anaitwa Selemani Mashaka Haruna miaka 31, mwenyewe Mnyamwezi wa Majengo ya Tabora. Sumu hiyo alipewa mtoto, pia mtoto mwingine mdogo wake ambaye anaitwa Karunde Ali Ramadhani, yeye ni Mnyamwezi miaka 4, ni mkazi wa Majengo ambaye ni mdogo wa marehemu yupo naye amelazwa hospitali ya wilaya ya Urambo kwa matibabu na hali yake ni mbaya. Uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba huyu mwanaume ambaye anaitwa Selemani alikuwa na chuki na hawa watoto, kwani alikuwa hawataki kuishi na watoto hao na alikuwa anataka wapelekwe kwa baba yao mzazi. Hawa watoto ni watoto wa kufikia, kwa hiyo walikuwa anapenda kuishi na mke wake tu, watoto wanataka warudishwe kwa wazazi wao. Mbinu aliyotumia ni kuwapa sumu kupitia hiyo soda na juisi. Mtuhumiwa kwa sababu tunamshikilia jeshi la polisi, uchunguzi unaendelea. Vile vile kuna taarifa nyingine kwa siku ya leo pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora kwenye ukumbi wa Mwanaviungi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Aggrey Mwanri ataendesha harambee michango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za polisi zinazoendelea kujengwa hii barabara ya kwenda Kitete pale. Kuna makazi ya polisi ambayo yanaendelea kujengwa pale, jeshi la polisi kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo kwa siku ya leo napenda kuwakaribisha wananchi wote wenye nia njema, wenye kutakia jeshi la polisi mema, basi washiriki katika hiyo michango. Karibuni sana.
Tukushukuru sana kamanda na tukutakie majukumu mema, pia tukutakie maandalizi mema, anaweza kusema au harambee njema, muweze kufanikiwa.
Okay, asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.